Sio mbaya mpaka sasa. Leo tuna siku ya pili tangu tumerudi. Siku ya nyuma tofauti na hizi siku mbili tulikuwa tuna mapumziko kidogo kama ya siku mbili tatu, kwa maana tulitoka mchezo ule wa Mbeya tukawapeana mapumziko kidogo, lakini it's not bad mpaka sasa. Kwa hizi siku ambazo tumeanza naona kabisa tuko tunakwenda vizuri. Kwa hiyo tuna siku ya kesho tena tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tukafikia kile ambacho tunakihitaji, lakini it's not bad kwa maandalizi so far I think watu wamerudi vizuri na tumeanza tena pale ambapo tulisema kwamba okay, tumeteleza au tuliishia pazuri, basi tupaendeleze pale pazuri, na pale ambapo hapako vizuri basi tuweze kupaweka pawe vizuri zaidi.
Coach, mimi kuna hili swali nilikuwa natamani sana siku tukikutana nikuulize.
Sawa.
Unafanya kazi na wachezaji wakubwa sana ambao wana profile kubwa. John Raphael Bocco, Hassan Dilunga, Shiza Ramadhani Kichuya, huyu yuko huyu left back ambaye alicheza Young Africans huyu. Ni ngumu au ni rahisi kiasi gani kufanya nao kazi aina hii ya wachezaji?
Ni rahisi. Ya, ni rahisi sana kwa sababu few moments nyingi wanazifahamu, sio? Kwa hiyo ni kuadapt tu ile philosophy yangu kama mwalimu na nini ambacho niweze kufanya, kwa sababu wana talent, wana experience, wameshacheza mashindano makubwa, top level kabisa, wamewakilisha nchi kwenye mashindano tofauti. I think kwangu sio ugumu. Ni kitu ambacho kwanza kile ambacho wao wanacho, mimi kuwaaminisha kwamba kuna kitu mnacho natakiwa mfanye. Lakini kurudi kwenye structure ya timu na jinsi gani mwalimu nataka plani wacheze kwa mechi na mechi na mazoezi, mimi sioni shida tena. Kwa mtu kama Bocco ni mtu ambaye saizi anatamani baada ya kustaafu awe kocha. Kwa hiyo sio yeye kujifunza kwamba anacheza tu, na yeye sasa hivi anajifunza the way mimi na train. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba pamoja na kuwa anacheza lakini na yeye anajiandaa kuwa mwalimu. Sasa kujiandaa kuwa mwalimu sio yeye peke yake, na wewe mwalimu pia unamuandaa. Yeah, kwa hiyo sometimes yule ni brother wao anawasaidia kwenye hizo moment. HD na wao wengine sio sana wanaweza kumfikia Bocco, hapana. Wako kwenye level ambayo wanaweza wakacheza kwenye kucompete. So kwa hiyo tunajitahidi jinsi ambavyo wapo kuwapa some moments na wanaweza kuzifanya kwa level yao, jinsi ambavyo wanaweza wakafanya, lakini for me sio shida.
Labda utofauti wa kufanya kazi na wachezaji wa namna hiyo ambayo umewazungumza na wale ambao tunasema juniors wako wanapambana still wanahanga desire ya kufika sehemu, utofauti uko wapi?
Utofauti uko mkubwa, upo mkubwa sana. Kwa nini nasema mkubwa? Kwa sababu wale senior wanawasaidia sana wale vijana. Unaweza kuwa una njaa ya kufika sehemu lakini hujui njia iko wapi, yani nini ufanye. Kwa hiyo sometimes kwenye session tu unaweza kumkuta Bocco nani anaweza kukaa chini na kijana akamueleza kwa na unatakiwa ufike hivi, mwalimu anataka hivi, hakikisha kwa muda huu, hata sisi tulishapita kwenye AGE, unatakiwa ufanye hichi ufanye hichi. Naamini kwao sidhani kama ni nani mbaya, kwao ni nani kubwa, kwa sababu pamoja na mimi mwalimu nitawaambia nini ambacho nataka wafanye na hiyo njaa walionayo, sio? Kinachobakia ni ile counseling ya kwenye mindset zao. Anaweza kuwa na njaa lakini kama nilivyosema hajui nini ambacho anaweza kufanya. Kwa hiyo kwa wao, kwa sababu age ile walishapita, ni rahisi zaidi kuwasaidia wenzao.
Coach, sisi bahati nzuri tumepata nafasi ya kuonana na John Bocco mara kadhaa. Anaonekana ni mtu ambaye amenyoka sana, hapendi kona kona. Labda wewe tuambie mpaka John ni mtu asili yake ya namna hiyo, na tuambie John Bocco wewe unamchukulia mchezaji wa aina gani?
Ya, alichokisema ni sahihi, alichokisema ni sahihi. Na kwenye hii nchi mtu sio Bocco tu, mchezaji wote ambaye alienda kwenye njia sahihi huwa anafanikiwa, na ndio maana Bocco alifanikiwa. Ukimwona jinsi alivyo, discipline, ufanyaji wake wa kazi na vitu vingine extra anafanya, lazima tu afanikiwe. Mimi nafurahishwa na hicho anachofanya, na the way hata siku na approach nilimwambia kitu kimojawapo ni hicho. Kitanisaidia mimi mwalimu kuwasaidia wale wenzake kwenye njia ambayo mimi naamini Bocco akimuona ameenda kwenye njia ambayo ni sahihi, alafu kuna kijana ambaye bado hana hata misimu miwili akaenda njia tofauti, ni swali ambayo yeye mwenyewe akiulizwa na Bocco, angalia mimi ni kaka yako nishacheza misimu mingapi, alafu wewe unaenda huku na kati njia ni huku. Kwa ni rahisi zaidi, na jinsi alivyokuambia ni sahihi, yuko hivyo. Yuko hivyo na ni nzuri kwenye maisha siku zote. Kama utakuwa kwenye straight line, naamini kabisa unaweza kufanikiwa.
Okay. Mwalimu, kunakuwa na ugumu kiasi gani ama urahisi kiasi gani pindi tu mnapoziendea gemu ambazo zinaitwa ni kubwa kwa huku nje? Kwa mfano mnaenda kukutana na Yanga au Simba, huku nje zinahesabika ni kama tough game, game kubwa. Inakuwa Kuna urahisi kiasi gani katika kufikisha ule ujumbe kwa wachezaji ili ule mchezo uchukuliwe kama mchezo mingine?
Kwanza urahisi upo. Wachezaji wakishajua tunacheza na big team, ni hizo tunavyosema kwenye nchi, concentration inakuwepo high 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 kabisa. Kila kitu watafanya kwa jinsi ambavyo mwalimu anataka. Iwe rest, iwe mazoezi, watafanya kabisa jinsi wanafanya, kwa sababu mimi sidhani kwa kitu kama hicho wanafanya sio kibaya. Watanzania wote, wachezaji wote wa Tanzania nafikiri wanawaza akitoka hapa JKT acheze Simba au Yanga, Azam, ndio timu zetu kubwa kwa hapa kwenye nchi. Kwa hiyo anataka show pale ili waone kwamba yes, anaweza kafanya hivyo. Lakini ubaya ni upi ambao nimesema inakuwa sio nzuri? Huwezi kujiconcentrate kwa siku moja kwamba unajiandaa kwa mechi moja. Hapana. Kuna mechi 30. Kwenye mechi 30 hizo timu kubwa tutacheza nazo mara 4. Sasa kama utacheza nazo mara 4 au mara 6, utabakiza karibuni almost mechi 24. Sasa mechi 24 ukicheza kwa level ya chini, ina maana utashuka daraja. Kwa hiyo pamoja na hivyo, wale kama wanataka ushow pale wakuone, wanatakiwa wakuone kwenye consistency. Nini ambacho utakifanya baada ya mechi yao, labda tunacheza na Namungo, nini ambacho utashow kwenye mechi na Namungo. Hapo ndipo ambapo wataona okay, sawa, huyu ni mchezaji ambaye tunaona yuko kwenye malengo fulani. Lakini concentration na wachezaji wengi, hata zamani miaka 2016 huko tukiwa Mbao, sisi tukiwa KMC, unamuona kabisa kila mchezaji anatamani, hata kama alikuwa anaumwa anaweza kukwambia siumwi, anatamani tu awepo kwenye ile mechi, lakini baadaye unakuja unamwambia sio kitu kizuri. Yani uconcentrate baada ya kuona kuna kitu fulani, hapana. Concentrate kwenye maisha yako yote, unaweza kufanikiwa zaidi.
Okay. Tunasema kwamba mwalimu mzuri ni yule mwalimu ambaye anakuwa na urafiki na wachezaji, yani anakuwa ni close na wachezaji. Pengine kuna wakati unaochukua kutenga muda kupiga story na wachezaji nje ya dakika 90, nje ya kwenye training.
Ya kwanza kwenye philosophy yangu, mimi ni mtu ambaye naamini kwenye kuwa karibu na wachezaji kwa sababu nitajua some problems zao, sio tu kwenye mazoezi au sio kwenye jinsi ambavyo mimi nataka kucheza, sio. Nafikiri hata kama uliwahoji labda unaweza kuwa wawili watatu walikuambia, kama hawajakwambia labda hujawauliza, lakini napenda kuishi as a brother, kujua kwamba okay, nini ambacho wana shida nje ya mpira, na sometimes tunaongea sana sana maisha nje ya mpira. Unajua wachezaji wetu wengi wa Kitanzania hawajapita kwenye misingi, misingi ambayo sio misingi ya uchezaji tu, misingi ya kujua maisha yao. Anaweza kapata pesa hii, anaishije kwenye pesa hii. Kwa hiyo sometimes unafanya counseling kwenye njia hiyo, lakini mimi naishi nao, sometimes nawaambia nikishafika hapa natoka mimi sio mwalimu, tuishi maisha kawaida. Yes, tukishafika hapo kwenye pitch nawaambia okay, now mwalimu. Napenda hivyo, lakini kila mwalimu ana style yake. Kuna mtu mwingine anaona hawezi kuwa close na wachezaji, anaona kabisa labda kuna wanasema kuna mpaka fulani anauweka. Kuna vitu vingi unaweza kuwa hauvipati. Kwa mimi lakini sisemi kila mwalimu awe hivyo. Sio. Mimi naona nikiwa karibu kuna vitu vingi navipata. Kuna vitu vingine hata mchezaji mwenyewe anaweza akakwambia wewe mwenyewe ukastuka. Kwa hiyo unabidi umsaidie, unabidi ukamsaidia, umsaidie pia maisha yake jinsi ambavyo anaishi, lakini kuna moment ambayo zinahitaji.